Kuna kipindi ambacho tulikuwa tunajiuliza hivi katika miaka ambayo inakuja Tanzania itapata star gani mwingine wa kike ambaye atatrendi kama alivyokuwa na trendi watu kama wakina Wema Sepetu, ambao wana trend wakina Irene Uwoya, watu kama wakina Aunty Ezekiel, lakini bado hatukuwa na majibu sahihi kwamba ni mwanadada gani ambaye anaweza akatokea na akazipiku rekodi za mastaa kama wakina Wema Sepetu, Jacqueline Wolper na wengineo. Lakini inabidi sasa tuanze kulitazama kwa makini, tuweze kumtazama kwa makini sana Paula wa Kajala, kwa sababu inaonekana kwamba ni mtu ambaye anafuatiliwa sana. Yaani kwa sasa huyu ni mwanadada ambaye anafuatiliwa kweli kweli kwa nchi kama ya Tanzania na ana wafuasi wengi ambao wanamfuatilia. Ukijaribu kupita katika akaunti yake ya Instagram ya Paula Kajala ambayo ameandika kama The Real Paula Kajala, kwa sasa ana takriban followers milioni 1. Sio kitu kidogo kwa msichana mwenye umri wa miaka 20 kuwa na followers milioni 1. Ni kitu kikubwa sana. Yaani hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wanamfuatilia. Tanzania tuna mastaa wengi sana na wengineo hawajafikisha kabisa followers milioni 1 kwenye upande wa Instagram, lakini Paula wa Kajala yeye ameshafikisha followers milioni 1. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba huyu anaenda kuwa mtu ambaye atakuwa anafuatiliwa sana. Yaani tukianza kuambia kwamba ni nani ambaye atazipiku labda zile nyendo za Wema Sepetu ama Irene Uwoya ama Jacqueline Wolper ama Aunty Ezekiel, basi kwa sasa jicho letu kabisa litaenda kwa mwanadada Paula wa Kajala, kwa sababu ni vitu vingi sana vinatokea kumuhusu yeye. Yaani lifestyle yake imekuwa ya aina mbalimbali. Tukumbuke tu kwamba alikuwaga na mahusiano na Rayvanny ambayo aliulizwa juzi kama ameachana katika kipindi cha The Switch, akasema hawezi kulizungumzia hilo. Lakini pia tuliona Jay Melody alimposti katika akaunti yake ya Instagram, ikaleta mushkeli kwamba wanadate nini, lakini baadaye manager wa Paula ikabidi ongee na manager wa Jay Melody na Jay Melody akaifuta picha ya Paula katika akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo utaona kwamba sasa hivi pia watu wanajaribu kutafuta njia ya kupata attention ya watu kupitia Paula. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Paula atakuja kuwa, yani ameshakuwa na ataendelea, naona kabisa kwa jicho kubwa kwamba huyu anaweza akaja kuzipiku nyendo ama zile hatua za mastaa wengine wa kike ambao sisi tunafahamu ambao wametrendi kwa kipindi kirefu. Hii ni Tuzo Light, hapa hapa kuwepo kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Tunasema pan right, pan left, alafu twende sawa. Yani kaa tayari, we go.